Baba, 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 jamani, baba imekuwaje? Baba, baba, baba. Oh, ni nini? Eh? Amka. Imekuwaje? Eh?
Nisaidie nipeleke ndani.
Pole baba.
Unanyosha utakaa tu hivi.
Ah?
Unajisikiaje? Mm. Amka unywe dawa. Pole baba.
Asante mwanangu.
Lakini basi tungeenda hospitali.
Ah, madam nimeshameza hizi dawa. Matatizo. Tapata nguvu tu, nitapona mwanangu. Hmm?
Sasa baba, basi pumzika.
Asante. Wala usiwe na wasiwasi.
Odi. Maisha za siku.
Nzuri shoga yangu.
Mungu wa. Karibu.
Asante.
Jamani, nilikuwa shoga yangu za siku.
Nzuri shoga yangu, mimi pia nimekumisi sana.
Karibu mpenzi. Asante. Siamini, wewe sikuamini.
Inabidi uamini.
Yaani maisha nimefurahi kukuona. Yaani nimefurahi.
Mimi pia rafiki yangu. Yaani hata hivyo nimejaribu tu kupita hapo.
Niambie.
Nilijua mida hiyo kwa ofisini. Wala hata nisingekuja, nimejaribu tu.
Tokea baba alivyoanza kuumwa, ilibidi kwanza ishu ya kazi niipaki pembeni. Na yule mfanyakazi wetu naye alipata ujauzito basi baba anaumwa.
Baba anaumwa?
Hivi yeye alikuwa anafanya mazoezi akaanguka, ila tatizo kubwa ni moyo.
Pole sana.
Kwa hiyo tokea hapa hajapata mfanyakazi basi kila kitu mimi.
Kwema lakini.
Subiri kidogo. Jamani. Karibu.
Asante.
Jamani nimefurahi.
Milana, kwanza ofisi umemwachia nani?
Umemwachia boyfriend wangu?
Boyfriend?
Hatujaonana siku nyingi.
Sana.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Shemeji yako.
Mm? Yamekuwa hayo. Shemeji yangu? Basi useme tu mambo hayo mpaka uje uolewe.
Tangia hapa ndivyo ilivyo. Mwaka wa pili sasa.
Sikuamini.
Uniamini vipi sasa mimi ndo nakwambia?
Usitake kumdanganya.
Wow. Wow, baby. Karibu.
Sawa.
Karibu.
Hai. Aha.
Maisha. Baby wangu karibu ndo kama nakwambia. Baby. Maisha rafiki yangu siku nyingi.
No.
Yaani siku nyingi kweli tuyapotezana huwezi kuamini.
Karibu sana nyumbani Maisha.
Karibu wewe, mimi ni muda mrefu sana. Yaani wewe nimekuwa mgeni sana.
Basi sawa.
Baby, nakuacha kidogo na mgeni. Sawa.
Oh, okay, fine.
Nakuja sasa dakika 0.
Sawa, hamna tatizo.
Okay, love you.
Love you too.
Nakuja sasa maisha nakuja.
Aya.
Yeah.
Hivi umempa nini Milana? Maana nashangaa hapa mtaani kwetu kashafukuziwa sana na watu, lakini kakataa. Nashangaa usijui umempa nini huyo Milana.
Shembana, sidhani kama kuna cha ajabu sana, nafikiri ni mapenzi tu.
Kwa hiyo nitakuniambia bado hujaonja asali au ndio bado unachonga mzinga?
Kwa nini muuliza hivyo? Kwani amekwambia nini?
Yeye ndiye alivyonidanganya.
Kwamba
Bado mjafanya kitu chochote.
ni kweli tumepanga tufanye hivyo baada ya kuoana.
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia hapo ulipo wewe bikra au?
Hapana. Mimi hapana, ila yeye ni bikra. Unajua Milan ni msichana mrembo sana, anajiheshimu na anajua thamani yake, mwenye upendo na heshima kwa kila mtu, anajituma na anajua yeye ni nani na anajua afanye nini kwa wakati gani. Kwa hiyo ni mwanamke wa kujivunia sana. Kwa hiyo niko tayari kumsubiri wakati wowote ule.
Lakini unajua usemayo ni kweli. Milana ni bonge moja la demu. Nakumbuka alishawahi kutusaidia kodi nyumbani kwetu. Na vile vile alishawahi kumsaidia mama wangu hela ya mtaji.
Sio pole sana. Lakini sijawahi kukuona wewe before. Ulikuwa wapi?
Yaani ni story ndefu tu. Hivi ukuwahi kufikiria kumsaliti Milana?
Hapana, wala sifikiri kufanya hivyo. Ndio, kwa sifa ambazo anazo, kwa nini ufanye hivyo? Kwa mfano,
Tamani siweza nikapata namba yako ya simu
namba yangu?
kwako.
Okay, si save ya kwako hapa, alafu nitakuflash.
Iyo.
Yay.
Sawa. Maisha.
Maisha.
Sorry. Nimeacha muda mrefu wenyewe.
Ah, usijali.
Mbe. Oh. Maisha.
Maisha alikuwa ananipa company.
Na umempa company kweli kweli.
Oh yeah. So can we discuss this?
Oh yeah, exactly. Ngoja tukaongee kitu kidogo. Ambia ofisi.
Nice to meet you.
Tutu.
I think ziko sawa.
Yeah. Najitahidi.
Ah, kawaida. Alafu moto ingine nimefika sijamwona baba. Yuko wapi?
Ah, na baba mwenzako alianguka tokea asubuhi. Huwezi kuamini niliogopa.
Huh?
Yeah, alianguka. Niliogopa sana, yaani sana. Yuko ndani amelala amepumzika.
Kwa nini hujaniambia nimekaa muda wote pale hata kwenda kumsalimia?
Baby, yuko ndani amepumzika.
Basi acha niende.
No, baadaye akiamka. Taenda, haina shida.
Okay.
Yeah.
Excuse me.
Okay.
Yes, hello. Ah, samahani mami, niko kwenye kikao kidogo, nitakupigia nikimaliza. Alright, asante. Okay.
Nani?
Oh, huyu ni yule mama ambaye alikuwa anataka kujua bei za yale makontena.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Ushamtaja bei zake?
Yeah, of course, yes.
What a dira. Uko vizuri baby. I trust you.
I'm trying, I'm trying.
No, you're good. Hey, that's hizi nywele zimechafuka. Yaani huwezi kuamini. Eti nimekutana na baba anatoka muda huu. Namuuliza unaenda wapi, eti ananiambia mtu mzima anaulizwa.
Sasa na wewe Milano unaanzaje kumuuliza babako maswali kama hayo?
Sasa mimi kwa mfano akidondoka kule mimi najuaje? Kadondoka vipi? Kwa sababu asubuhi hata mtu akudondoka mapigo ya moyo sijui moyo mkubwa. Eh? Akipata mashida huko mimi nitajuaje yuko sehemu gani?
Hana neno yule mtu mzima, hata kama akianguka atajua jinsi ya kufanya bwana. Kwa hiyo unakaa na matatizo namna hiyo na wasiwasi kisa gani? Hiyo kwanza. Mama, muondoe huyo bwana. Mzee Kimbo anakuja huko.
Jamani,
Wala hata sio shemeji, mpumbavu mmoja hivi.
nikwambia kitu.
Niambie.
Nahisi baba ana mwanamke. Ila hataki kuniambia, labda kwa sababu anataka kumuonja tu.
Ha, unachekesha kweli, afanyaje? Amuonje?
Amuonje.
Ah, sehemu zingine gusa unase shoga yako.
Mbona anacheka unamjua ni?
Ah, kusamahani. Simjui.
Ngoja nisindikize kesho sijui niende saluni hizi nywele maana zimeota.
Nenda bana, nywele ndefu mashallah.
Mwanamke nywele babu hasa ukiwa nazo.
Milan. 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 Uko busy?
Na kazi nilikuwa namalizia. Shikamoo baba.
Mara habari gani?
Salama tu.
Sasa mimi natoka kidogo.
Ah, okay. Chai nilikuwa nakuandalia chai.
Ah, chai hiyo saizi hapana.
Juisi kidogo.
Juisi bado mapema sana saizi unajua. Juisi nitapata kwa huko mbele huko.
Basi sawa baba, haina shida.
Sasa na kitu kimoja, unajua kama hivi unakuwa tu hivi tu muda mrefu. Hivi swala la ofisini vipi kwake? Kwa sababu sasa hivi uende kazini kabisa. Eh? Na kama unavyojua kabisa kwamba mimi ile ofisi nimekuachia wewe mwanangu. Eh? Mimi sasa hivi nishakuwa tena yale ni majukumu yako yale, ile mali zenu zile inabidi lazima mziangalie. Eh?
Ni kweli baba, najua.
Eh.
Lakini sasa baba, ofisini si karibu yupo. Eh? Na hapa nyumbani hatuna mfanyakazi. Eh?
Ni siwezi, na sasa hivi kinachonichosha sitaki kutafuta mradi mfanyakazi. Wasichana wengi siku hizi wamekuwa matapeli. Sasa ukiangalia pia afya yako, nani atakaye kuja kukuhudumia mimi nikienda ofisini? Ndio maana natafuta taratibu ili nipate msichana ambaye atakuwa ni msichana mzuri.
Ah, sawa.
Natafuta taratibu.
Lakini swala la mfanyakazi, mimi kwa sasa hivi kwa kweli afya yangu najisikia vizuri tu.
Ah.
Unaona bwana, wala haina matatizo yoyote. Unaona eh? Lakini kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kwenda ofisini. Ni kwenda ofisini. Wewe unatakiwa wewe ndio uwe umanage ile ofisi. Wewe nimeshakuachia mimi kila kitu pale kwa sababu zile ndio mali zako. Kama hivyo sasa hivi mimi nimeshapumzika. Ina maana majukumu yote, mali zote zile ziko chini yako wewe. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kabisa uhakikishe mazingira ya ofisi yako vipi. Eh? Usimwamini yule Karimu yule. Wewe unatakiwa wewe umuaudit yule. Hmm? Sina shida eh.
Nakuelewa. Mimi sioni tatizo kwa sababu kwanza tokea tumemwajiri Karimu mauzo yamekuwa yameongezeka sana. Umeona? Alafu sijapata malalamiko yoyote kutoka kwa wafanyakazi wenzetu. Unaona? Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri anyway nimekuelewa. Naendelea kutafuta, nikipata msichana nitaenda ofisini, wala hilo halina tatizo.
Mimi nafikiri jitahidi sana kufanya hivyo. Hmm? Jitahidi sana hapa katikati apatikane msichana wa kazi. Na hata kama atakuwa hajapatikana, basi ni bora wewe uende ofisini. Mimi wala sina matatizo kabisa. Sasa hivi niko vizuri tu. Eh?
Basi sawa.
Sawa mama.
Haya.
Basi wacha mimi niwahi mara moja. Haya.
Sasa kipenzi,
Oh, mimi na mpenzi wangu.
nakupenda pia mama. Basi tutawasiliana.
Usizime simu basi.
Siwezi.
Nikwambie kitu Shosti.
Niambie.
Baba nahisi ana mwanamke, alafu yule mwanamke amembadilisha kiasi kwamba baba sasa hivi mimi ananichukia. Umeona? Yaani ukimwambia kitu anakujibu anavyojisikia, na ilikuwa sio kawaida. Yaani ilikuwa sio kawaida baba afanye chochote mimi nisijue chochote kinachoendelea juu yake. Saa ingine anaweza akawa anatoka, unamwambia baba unaenda wapi, anakuambia mtu mzima ulizwe. Ndio hivyo tena.
We nawe na baba yako mmezidi. Asoko na baba na kila ika baba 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 huyo vipi? Sasa sikiliza. Kwa taarifa yako ninavyokuambia, baba yako kashakoma kwa mama yangu. Yaani yuko na mama yangu rasmi. Na hivyo unavyoona mimi hapa ndo nishatangulia. Mama anakuja huko nyuma na mabegi. Upo shogangu?
Unasemaje?
Yaani niko humu ndani rasmi na mama anakuja na mabegi. Yaani tunakuja kuishi humu ndani rasmi kama familia.
Unasemaje?
Mimi nishatangulia, mama anakuja huko nyuma.
Okay.
Ninavyokuambia. Mimi ndo nishatangulia, nishaingia ndani kwenu. Mamangu niko njiani na kwani mtoto ni wapi? Mtoto ni wapi? Stop. Tutaona mimi nani mwenye kwao, nisiondoke. Hebu niachie. Wewe utaniweza? Utaniweza? Bonge toka. Nini stoki? Nikwambia toka usi. Tutaona nani kwao, nisiondoke. Nini? Ndio nakwambia hivi.
Sasa sitaki kukuona hapa, mimi ni kwetu.
Siondoke. Babangu kishakoma kwa mamangu, nataka nini? Kakae nje upumzike. Kwa nini? Usinichoshe.
Nini? Nini utaondoka? Siondoki. Siondoki kama ni wapi? Yaani, kwani nyumba ndio hii peke yake ndio ninaondoka na kwamba ninaondoka ndio uende. Kwani nyumba mna peke yenu? Ah, kwenda huko nielewe. Nini? Toka hapa, toka. Na naenda ndio bonge hiyo ni. Ala baba yako mkomesha baba yako. Niondoke. Gani? Na ninaondoka lakini nitarudi.
Nione kwanza.
Mkomesha baba. Hivi yaani toka. Na kwa taarifa yako ninakwenda na nitarudi. Ndio utoke. Kwenda. Kwani mimi unafanya mbona? Ndio. Haya, toka.
Baba mimi sio Milani, nakwambia urudi hapa. Hivi kweli inawezekana kabisa kweli? Eh? Hii baba anajua kabisa huyo mwanamke alivyokuwa malaya, hafai, mwana wa vulana, wazee wote twende. Hivi kweli inawezekana? Eti baba yako anatembea na mama yangu. Yaani kanikera. Wewe subiri. Yaani kanikera. Kanikera. Ila hapana, haiwezekani. Baba hawezi. Hawezi. Anamjua tabia zake. Eh? Ngoja arudi nje nimuulize.
Hivi wewe ulifikiria nini mpaka ukampa mtoto wako jina la Milan?
Unajua nilikuwa masomoni kule Milan, Italy. Wakati niko masomoni kule nikakutana na mama yake Milan. Basi bahati nzuri akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, asipofikia wakati mimi na mama yake tukawa tumeamua kwamba tumpe mtoto jina hilo. Kwa tukamwita Milan.
Oh. Ni jina zuri lakini
Jina zuri. Jina zuri. Zuri kweli.
maisha wewe. Hello? Mbona unalia? Milan amekupiga? Eh? Amekufukuzia nini? Ah. Hebu subiri kwanza, subiri, subiri.
Nani? Milan amefukuza Milan gani? Milan wangu huyu?
Ndio huyo Milan wako.
Basi atakuwa amemchokoza. Unajua Milan hana tabia hii.
Hata Maisha mwenyewe hana tabia hizo za uchokozi. Na Maisha tangu jana yuko kwako.
Unajua mimi nilikuwa sijui kabisa kwamba Maisha alikuwa nyumbani kwangu.
Tangu jana yupo kwako Maisha.
Unaona sasa. Tutakuwa unajuana hawa. Eh? Kuna mambo yao hawa. Mbona Milan mimi hajaniambia kabisa kama Maisha yupo nyumbani hapa? Eh? Na sijui kama tata atakuwa amemwambia Maisha Milan kuhusu mambo yetu haya. Sijui.
Na huyo Milan umeshamueleza chochote kuhusu mimi na wewe?
Sijamwambia bado.
Kwa hiyo unamuogopa mtoto wako, si ndio?
Sio kama namuogopa, eh?
Inabidi umwambie mapema, maana anaweza kanikubali au anaweza kanikataa. Wewe mueleze tu.
Sawa. Lakini sasa Mimi nakwenda kwanza, nafanya kwanza mambo yaende taratibu taratibu taratibu, alafu ikifikia wakati wake mimi nitamueleza. Kama ukopaje yule mtoto mdogo bwana. Eh? Yule ni mtoto tu, namheshimu tu lazima. Alafu najua Mila ni ndio mshauri wangu mkuu. Wewe nitamueleza tu, wala ina shida.
Oh. Hello baby. Ehe. Bwana Silili maisha, maisha yule. Ndio kaniambia eti mama yake anatoka anatembea na babangu. Eti anatembea na baba. Wakati anafahamu fika hali mamake jinsi alivyo, tabia zake na alivyokuwa na tabia za ajabu, mlevi, hachagui wanaume, watoto, wavulana, wazee wote. Yeye ili mradi tu. Karimu mpenzi wangu, mimi hiyo sio tatizo. Laiti kama yule mama angekuwa na tabia nzuri. Ni kweli babangu amekaa muda mrefu sana na mwanamke, na kweli nashukuru kwa hilo alilofanya, alikuwa ananiheshimu. Lakini katika hali hii ya yule mama, mi siwezi nikakubali. Baby, unafahamu mimi sina mama. Leo hii tena yule baba, bwana, yule mama anaweza akawa na maradhi, ataniulia baba yangu baby. Hebu nisikize mimi ninachokwambia. Mimi mwenyewe siamini kama swala ni kweli. Umenielewa? Na ndio maana niko hapa nimekaa nasubiri baba akirudi nimuulize, je, ni kweli? Ingawaje najua kwamba haiwezekani kwa sababu kuna siku moja tumepigiwa simu, umeona? Ehe, tumepigiwa simu. Tukaenda kumokota mama amelewa yuko mtaloni. Na baba alikuwepo na yeye alikuwa anaendesha gari wakati tunampeleka hospitali. Sasa leo atafanyaje kitu kama hicho? Oh, okay basi baby, poa. Bwana Karimu, huo unanielewa ninapokuambia kitu. Umenielewa? Nimekuambia nisikilize, mimi mwenyewe sijui kinachoendelea na siamini. Kwa hiyo utakuja? Haya, poa basi baadaye.
Safi sana.
Ndio.
Safi sana. Umenikumbusha mbali sana. Unajua hata mimi wakati namchumbia mama yake, basi kwa kweli tulikwenda kwa kufuata taratibu zile ambazo hazina matatizo ndani yake.
Sawa sawa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah. Sasa
Mimi nafikiri labda ungefanya mipangilio taratibu kama zinavyotakiwa. Wewe nenda katafute mshenga. Ukishafuata mshenga tayari, basi wewe mlete hapa, alafu mambo mengine yote mimi nitayaweka sawa.
nashukuru sana baba, nafikiri hilo swala halitochukua muda mrefu.
Sawa sawa.
Siku zisizozidi mbili, mimi nafikiri nitakuwa nimeshakuja na mshenga ili process zingine ziendelee.
Safi, safi. Kumbe umekuwa sasa. Unajua nilikuwa sitegemei kabisa kwamba sasa hivi na wewe umekuwa ni mtu makini kiasi hicho. Lakini sasa hivi kumbe wewe ni kijana makini. Na ndio maana naona kabisa umependana sana na mwanangu Milan. Unajua Milan ni mwanangu ambaye yuko makini sana. Basi vizuri sana. Mimi nafikiri kwenye hilo halina matatizo.
Nashukuru sana.
Yani, okay.
Jamani, jamani nigonga mpaka basi.
Ngoja nimpokee mama yake. Karibu, karibu.
Yaani nipo hoi.
Karibu sana.
Vitu vingine itabidi nije navyo kesho.
Hiyo usijali, usijali mpenzi wangu. Hiyo kuja taratibu wala haina shida.
Vipi zapa?
Sasa nzuri za huko.
Nzuri.
Umefanya vizuri, umewahi. Ili uje muone mkwe hapa. Mkwe wetu huyu. Kijana ambaye hata anategemea amuoe mwanangu Milan. Kwa hiyo ndo atakayekuwa mkwe huyu.
I see. Kumbe ndio huyu.
Ndio huyu. Anaitwa Karim.
Karim.
Karim mama yenu huyu. Karim, basi wacha mimi niingize mizigo hii kwanza huko ndani.
Sawa basi, mimi niko chumbani kwa Milan eh.
Milan atakuja hapo, atakuja kukupe kampani.
Acha tu nimfuate, haina tatizo.
Wewe. Unaenda.
Sikia ngombe. Tusifanye mambo hapa, sawa? Hizi nyumba za watu.
Ina maana wewe hela nazokupa mimi ndio unataka kuja kumuolea udem, si ndio?
Tufanye huko nje bwana.
Wewe usinivuruge. Wewe nitakuharibia.
Sasa ukiharibu umeniharibia mimi au wewe ndio umejiharibia sana?
Kwambiaje nitakuharibia? Mimi sioni tabu kumpoteza huyu mzee kuliko nikukupoteza wewe na kila ulicho nacho. Nikwambia ni kisi.
Usifanye hivyo.
Wewe usinivuruge.
Usifanye hivyo.
Wewe nikwambia ni kisi.
Wewe mtu mzima bwana, usifanye mambo. Ukitaka mambo njoo geto.
Kwa hiyo unanipenda unipendi?
Njoo geto baadaye.
Nimekwambia ni kisi.
Njoo geto baadaye.
Kwa hiyo unipendi, si ndio?
Mama Kimbo unafanya hivi lakini.
Unakubali nilichokwambia utaki?
Wewe unatakaje?
Wewe ni kisi. Na humu ndani tuishi kama tunaigiza. Umesikia?
What?
Baba.
Nini Mr. Kimbo?
Baba. Mila!
Nini? Ameanguka tu sijui nini.
Daddy. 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 Daddy.
Usilie.
Jamani, nashukuru Mungu hasa umekuwa kwa kampeni yenu ambayo mmeweza kunipatia tokea mwanzo wa kifo cha baba mpaka kufikia leo hii.
Mama, Maisha pamoja na mpenzi wangu Karimu, nashukuruni sana kwa kampani yenu. Ila kikubwa nilikuwa nataka niseme kwamba msiba umeshaisha. Kwa hiyo mimi nafikiri mama pamoja na Maisha, naona kwamba ni muda mwafaka kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo mama pamoja na Maisha nafikiri mngeondoka, kwa sababu anayetakiwa kubaki hapa ni mimi na Karimu peke yetu.
Yaani kwanza pole kwa kupoteza nguvu zako. Alafu umezunguka sana. Ulichotakiwa kusema ungesema tu jamani, ondokeni.
Kikubwa umenielewa.
Hasa kwa taarifa yako, hapa ondoki mtu mpaka kieleweke.
Unamaanisha nini kusema kwamba akieleweki?
Umeshamaliza hivyo?
Jamani, mimi sidhani kama kuna haja ya kulumbana. Haina haja ya kupigizana kelele wakati vitu mnaweza mkavizungumza.
Si ndio maana nimemwambia ondoka na ng'ang'ania.
Mama, hebu tuondoke. Tutataja mambo namna hii kila sana, lazimisha tu kwa kina nani?
Twende.
Karibu baba.
Milan.
Ya, karibu.
Asante binti yangu Milan. Habari gani?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Habari gani?
Huyu anaitwa Karimu.
Okay. Nafurahi kufahamu, karibu.
Mchumba.
Nafurahi sana.
Ah, vizuri sana. Okay.
Huyu ni mama.
Habari za leo? Okay.
Huyu anaitwa Maisha.
Ah, vizuri nafurahi.
Karibu sana. Kaa.
Asanteni. Naam. Habari za hapa?
Nzuri.
Vizuri.
Kabla hujaendelea, tulikuwa tuna mazungumzo kwanza yalikuwa yanaendelea kabla hujaingia. Kwa hiyo kabla hiki kinachokwenda kufanyika hapa, nilikuwa naomba mama pamoja na Maisha wangeondoka kwanza, kwa sababu wanaohusika hasa ni mimi pamoja na mchumba wangu Karimu.
Hapana binti yangu Milan. Hataki kuondoka mtu, hasa mjane wa marehemu.
Kumbe ulikuwa hujanielewa. Mke wa marehemu mbona alishafariki siku nyingi? Hayupo. Kwa hiyo mhusika mkuu hasa ni mimi pamoja na mchumba wangu Karimu tu.
Sasa nani kati yenu anaitwa Susan?
Mimi.
Okay.
Lakini sasa inahusika vipi sasa?
Naomba unisikilize. Huyu hasa anatakiwa awepo wakati nasoma usia.
No, hahusiki. Hahusiki. Mhusika mkuu ni mimi, naomba unielewe mwanasheria.
Please Milan, calm down.
Kama msikize.
Naomba nianze kusoma husia wa marehemu. Kwa hiyo naomba sana usikivu wenu, umakini na utulivu wa kutosha. Bila shaka tumeelewana. Mimi Kimbo wa Nsumba nimemteua Susan Kiwale kuwa msimamizi mkuu wa mali zangu zote zilizo chini ya jina langu kama mmiliki wa mali hizo. Nilisema nahitaji utulivu. Mali hizo ni kama hizi zifuatazo: nyumba mbili za kuishi plot namba 837 zilizopo Kinondoni Manyanya, Dar es Salaam; shamba ekari 7 zilizopo Kibaha; magari 32 yakiwemo daladala mbili kubwa, gari ndogo mbili za kutembelea na malori ya kusafisha mizigo na mafuta;
Haiwezekani, no, haiwezekani.
nyumba moja kubwa ya biashara. Please.
Unachosema kimeniuma.
No, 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 please. Calm down. Kampuni ya kuingiza na kutoa biashara mbalimbali, hiyo ipo Kariakoo.
Sasa mimi napata nini? Mimi napata nini sasa?
Binti yangu Milan atapata nusu ya mali hizi endapo tu atakuwa ameolewa na ana mtoto mmoja, basi ataruhusiwa kupata nusu ya mali hizo. Mwisho wa kunukuu.
Sitaki.
Ni usia babako sasa.
Baba, niulize tu ndio umeishia hapo unaendelea?
Hapo ndo nimeishia.
Milan. Milan.
Achana nayo wa nini huyu bwana, achanaga nayo bwana.
Oh.
Ha, ha. Wewe. Wewe. Yaani wewe mimi najua umekuja kufunga mitambara yako humu ndani, kumbe umekuja kujilaza tu kama uko hotelini. Unamwamkia nani? Nani mamako? Nani mamako? We tena ukome. Umesikia wewe? Unanifanisha na maiti mimi? Mamako mjui? Nakwambiaje? Humu ndani unatakiwa uondoke kuanzia leo. We.
Nitaenda wapi?
We, bosia si ulisikia ulivyosomwa? Humu ndani hutakiwi kuwepo.
Nitaenda wapi? Naomba unisamehe.
Oho, naona tuelewane Kiswahili.
Nitaenda wapi?
Kwanza nimekwambia usiniite mama. Umenielewa? Na humu ndani hakukuhusu tena. Ukiongea na mimi kuanzia leo unapiga magoti.
Mama, naomba unisamehe, sina pa kwenda, nimezaliwa na kukulia hapa hapa, mimi nitaenda wapi?
Nakwambiaje utajua pa kwenda. Uchague moja. Kama unataka kuishi humu ndani, uwe mfanyakazi wa humu ndani. Manake hatuna house girl humu ndani. Unaweza kazi zipi? Unaweza kazi gani na kazi gani? Ehe. Sasa kwa kuwa tumekubaliana utafanya kazi zote, hii ndio utakayefua uniform yako. Umeifua saa ngapi utajua wewe, imekauka saa ngapi utajua wewe. Na kuanzia leo ukiongea na mimi unapiga magoti. Pumbavu wewe. Na nguo zako zote nampa mwanangu maisha. Zitakazokuwa zimtoshi natia moto.
Mama.
Mamako nani? Tena usinikomaze mimi. Mjinga mkubwa wewe. Humu ndani unajua unakaa kwa hisani tu sasa hivi. Tena nitakusahau. Kuanzia leo. Kulala hichi kitanda mwisho leo. Kulala kwako jikoni, jiko likikushinda mlango uko wazi. Utajua pa kwenda, sawa? Umenisikia wewe mjinga wewe? Ndio nishakwambia hivyo. Na utoka uje uanze kazi. Wewe tangu sasa hizo bado unaosha hivyo vyombo tujamaliza mpaka sasa hivi.
Hivi hujui kama humu ndani sisi tunataka kula?
Mama sasa hivi nini?
Usinilegezee sauti. Kupika hujapika, vitu vingine ndani hujafanya. Vyombo hivyo viwili tu ndio masaa yote hayo. Maliza bana hivyo vyombo na nguo hizo hapo. Nataka zitakate hizo nguo. Umenisikia? Nilikwambia nikikusemesha unafanyaje? Bahati yako ningekuja kukuzabua kibao mpaka ungenitaja jina langu la zamani.
Milani, Wabeki. Wabeki tatu.
Abe.
Hebu njoo.
Abe dada.
Hebu niletee maji ya kunywa. Ya baridi uniletee, sawa?
Aya.
Fanya haraka. Mwangalie. Wewe mbona uji?
Hapa.
Na yenyewe mbona kasi haelewi?
Nimechukua kwenye friji.
Lete. Sasa unataka kwenda wapi?
Dada ndani napika.
Kaaga chini hapo, unapika kitu gani usichokimaliza kaa. Nataka nikinywa unanipokea glass.
Dada nita
Bwana wewe. Kwa hiyo utaki au? Mabutu yale kabiti shomvi. Afu ya maji mimi.
Dada lakini
Wewe. Wewe vipi mbona una mdomo? Hebu nipege mimi. Mama. Hey. Mama. Mama. Hebu njoo mamangu. Hey. Umevunja glasi ya mamangu. Unajua bei yake? Mama. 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 Mama njoo. Hey. Umevunja glasi ya mamangu. Hey. Njoo muone huyu beta yako amevunja glasi yako. Tena ile glasi unayoipenda wewe kaivunja. Wewe bila kusingizia.
We.
Na kusingizia mimi unikome mimi wewe.
Wewe umevunja glasi.
Amevunja makusudi, ameiachia chini.
Ilikuwa kuwaje sasa?
Makusudi mimi naamka kaiachia makusudi. Si mjeuri kwani umemsahau huyu?
Yaani wewe mpumbavu, ona nivunja glasi yangu mimi wewe.
Kwani usimkungute?
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, kila unachoharibu humu ndani na kukata katika mirathi yako. Alafu unamsingizia bwana mama, huyu anaweza akavunja glasi huyu.
Na mshangao. Wewe bado unaendelea wewe. Mimi sijavunja glasi hiyo.
Umevunja, hebu toka hapa. Mtizame kwanza. Nenda huko. Utafi zombi.
Zombi tena la Kihindi, angalia ile mibutu.
Na wewe ilikuwa kuwaje shoga?
Bana we. Ah. Kafanya makusudi nimempa kaiachilia. Mimi nitafanyaje?
Lakini shoga yangu umezidi hivi kitonga, napenda mteremko hatari.
Nitafanyaje? Asepe bwana wewe, asituchoshe.
Oh.
Wewe unafanya nini?
Mama nilikuwa naomba shilingi 100 kama tanda ziada.
Unaniomba shilingi 100? Hivi kwanza ngoja nikwambie, hivi wewe unatakiwa ufanye nini wakati unaongea na mimi? Nakuuliza, unajua? Wewe humu ndani kuna kazi chungu nzima tunataka utufanyie. Wewe umekaa unakunywa chai. Nani anakuruhusu wewe uchukue chai humu?
Mama
Njaa inauma humu ndani, nani mpishi?
mimi.
Sasa kama wewe ni mpishi, njaa inakuumaje? Si ndio uongo huo?
Mama aliniambia niwe nakula ukoko tu, jana ukoko hujabaki.
Ukoko maisha kwa nani au umemjia bwana wako? Mpuzi mkubwa. Unapenda kunichef chef chef wewe mtoto. Aliyekwambia wewe unywe chai wakati sisi tunasubiri wewe utufanye kazi zetu nyingine, wewe umekaa unakunywa chai. Alikupa ruhusa hiyo nani? Mimi nakuchukia? Mbona mimi nakupenda? Tena mimi nakupenda sana. Kwa sababu ningekuwa nakuchukia humu ndani saizi haupo. Lakini mbona upo humu ndani? Tena nakwambia usinivuruge. Usinivuruge nakwambia. Oho. Ndio nakwambia usinivuruge kabisa.
Milan, Milan.
Sawa. Nasamani chako.
Mara ngapi nimekuambia ukiongea na mimi usipige magoti? Em, nyanyuka. Em, nyanyuka basi. Pete niliyokupa iko wapi? Pete ambayo nilikupa iko wapi?
Anachukua maisha.
Hivi lakini Milan, unawezaje kuvumilia mateso kiasi hiki? Kwa nini usiondoke zako?
Nitaenda wapi bosi? Eh? Unajua kabisa mimi maisha yangu ndo hapa hapa. Nimekulia hapa, sina baba, sina mama, nitaenda wapi mimi?
Alafu nishakukataza pia kuniita mimi boss. Mimi ni Karimu na nitabaki kuwa Karimu kwako. Unanisikia? Sawa. Kesho asubuhi nikumbushe nikupe pesa ukatafute gauni nyingine, hiyo haifai tena.
Lakini wewe uninunulie, maana mama ameniambia nikitoka humu ndani nisubiri tena.
Basi sawa, nitafanya.
Mama. Unamwambia nani? Yaani wewe unataka unichukulie na mume wangu wewe?
Umenikuta nazungumza naye. Eh? Tunazungumza tu. Maneno gani sasa unaongea?
Unaongea na nini usaizi? Hivi nakuuliza ndani.
Sio tulikuwa tunaongea.
Ah, toka.
Ah, Sultana, hebu mwache.
Wewe. Nakuuliza unaongea nini na mume wangu wewe? Unaongea nini na mume wangu? Nyanyuka. Simama nimekwambia. Mpuzi mkubwa wewe. Pita hapa. Unaondoka humu ndani leo hulali. Pita hapa nimekwambia. We pita. Pita hapa. Wewe ndio unamtia kiburi kama vipi na wewe nenda naye basi.
Yaani wewe leo nikwambia wewe unani wapi?
Hello. Ulikuja nyumbani? Babe, una mambo ya ajabu wewe. Sasa ndo nini umenivisha pete afu umekimbia? Of course, I will marry you. Hii ni engagement ya ajabu akiamka. Kwa hiyo kanivisha afu kakimbia.
Kwa nini unataka kuniambia niivue sasa hivi? Hakuna mambo ya ajabu wewe. Asa umeshinda nini kuniamsha? Okay, I love you babe. Okay, my husband to be. Unafanya? Haya, poa. Ah, okay. Niongee kwa nguvu. Alafu baba akinisikia? Aya basi. I love you my Karim. I love you Karim. Okay, poa. Ah, baadaye. Hey, kweli engagement ya ajabu. Anarusha pete alafu mchumba anakimbia. I love you, babe. Oh, Karim.
Karibu.
Nini sasa hivi?
Tulia kwanza.
Huyu bibi ametokea wapi? Kumbe ndio maana eh.
Hebu kaa chini. Eh? Sasa unasimama nini mwanangu, unatoa mengi mengi ya nini sasa?
Dadi, dadi. Sababu ni babangu. Una uhusiano na mwanamke? Una uhusiano na huyo mwanamke baba?
Sasa ungekaa kwanza Milan kwanza, eh? Haya maswali yote yanakuja ya nini? Lazima uwe na heshima mimi. Milan, Milan, hebu rudi hapa.
Okay. Dadi.
Huyu ni mwanamke wako hapa.
Milan, kwa nini lakini nataka mimi?
Dad, say yes or no. That's it.
Ndio.
Sorry. Baba, nakusaidia kuambia kwamba umeingia kwenye bahari ambayo maji yake yatakushinda kuogelea.
Thank you.
Ni usia babako sasa. Baba, simulizi ndio umeishia hapo, unaendelea hapo ndio nimeishia hapo.
Milan. Milan.
Achana nayo wa nini huyo bwana, achanaga nayo.
Oh.
Mwache.
Oya, kwani bado hajalala? Kalala mpenzi.
Karimu wangu nifanyia hivi kweli mimi? Karimu, ulikuwa unakosa nini Karimu? Kama unaondoka humu ndani. Sasa nilijua tu lazima nitakachofanyia kile ajabu. Sasa we
Sikiza mpenzi wangu, nakuomba, naomba unisamehe.
yaani bwana, achana na mimi.
Tafadhali naomba unisamehe, ilikuwa ni bahati mbaya, haiwezi kujirudia tena. Eh? Mama, usinifanyie hivi. Kuchukua nguo zangu, unamaanisha nini? Kwamba unataka mimi niondoke usiku? Eh?
Wewe unaona maisha nakufaa.
Hapana, sijamaana. Ni shetani tu amenipitia mpenzi wangu, na kuomba usichukue maamuzi hayo. Naomba.
Hii ni nini tena? Hivi ni vitu gani sasa?
Hizi ni kumbukumbu zangu.
Kumbukumbu za nini?
Ni story ndefu ila hapana, simaanishi hivyo.
Ina maana una watoto tayari hivi?
Hizi ni nguo ambazo niliokotwa nazo nikiwa mdogo, na hao walioniokota walinipatia kama kumbukumbu, ndio nimeamua kuzitunza mpaka leo. Ni story ndefu sana na sidhani kama uko tayari kuisikiliza kwa sasa. Naomba kwanza unisamehe. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Naomba haya yaishi. Haya mengine tutayazungumza baadaye, hayana msingi sana. Ni story ndefu. Inavyodaiwa mamangu alinitupa getini na nikiwa nimevaa hizo nguo.
Nilipewa ndo nimezitunza mpaka leo. Mimi maisha simuhitaji, wala hana nafasi katika moyo wangu, na naomba si hili swala la mimi kunifukuza saizi usiku huu, mimi nitaenda wapi saizi? Tumepanga vitu vingi, lakini mimi ni binadamu, nateleza, nakosea kwa sababu sijakamilika mimi, mpenzi wangu. Naomba basi sema chochote basi.
Karim, kumbe wewe ni mtoto wangu.
Ah, nasemaje?
Mimi ndo mamako nilikutupa.
That can't be possible. That can't be possible. Umesemaje? Sawa, najua basi nisikilize na tunavyosema. Milan, naomba unisamehe kwa yote ambayo amejitokeza kabla. Fika unajua kwamba mimi nakupenda na mpaka kesho natamani uwe mke wangu, uwe mama wa watoto wangu. Yule mwanamke simtaki tena, yule mama ni jini.
Hivi Karimu, kweli eh? Wakati ulivyogundua kwamba mimi sina kitu ukanisaliti, chuki ya ghafla imetokea wapi?
Hapana, sikukusaliti Milan, hukunielewa tu, bali niliamua kuwa spy na kufuatilia maisha ya yule mama kwa lengo la kutaka kujua kwa nini urithi ulimfeva yeye na sio wewe ambaye ni mtoto halali wa yule mzee. Sijui unanielewa? Lakini kadri nilivyozidi kuchunguza hakuna kitu ambacho nimeambulia mpaka leo. Ila cha kushangaza leo ameniambia kitu kimoja cha ajabu sana, kitu ambacho kimenifanya nimeamua kuondoka kwa hasira na hatimaye kukutana na wewe hapa.
Kitu gani?
Ameniambia kwamba Eti yeye ni mamangu mzazi.
What?
Yeah, mamangu mzazi.
Kivipi?
Anadai kwamba alinitupa wakati mimi niko mdogo na alinitelekeza, ila huo ndio ukweli.
Pole.
Ila mimi sijali kama nina mama wala nina baba. Baba yangu na mama yangu ni wewe Milan.
Karimu, mimi maisha yangu ndo haya. Utaweza vipi maisha yangu haya nayoishi?
Naomba twende tukaanzishe maisha mengine sehemu nyingine tofauti. Niko radhi kutafuta kazi, lakini sio kurudi kule nyumbani.
Mi nafikiri kitu kimoja, sawa? Kama kweli ametokea yaliyotokea, mi nafikiri ni muda mwafaka sisi mi na wewe turudi nyumbani tukajue kilichotokea, kwa nini yani yaliyotokea yametokea. Then from there ndo tutajua kwamba kipi kitaendelea kuanzia hapo. Lakini kwa no, lazima tujue ukweli.
Mimi siwezi kurudi kwa yule mwanamke.
Yule tayari ni mama yako, lazima tujue kwa nini alifanya vile, si unanielewa? Please baby, ila kwa sasa hivi kukimbia ukweli itakuwa haileti maana. Please fanya hivyo labda,
Basi naomba tuende nyumbani.
ila pole sana.
Na wewe pole pia. Pole sana Milan. I'm really sorry.
Lakini mama, unakumbuka maneno yangu nilikuwa nakwambia kuhusu kutembea na vijana? Haya, hebu angalia alivyokurudia sasa. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi Karim kakaangu?
Kweli Karimu ni kaka yako. Babake ni huyu Mzee Kimbona ambaye pia ni babake na Milan.
What? Unasemaje?
Sikia vibaya.
Eh? Kwa hiyo Karimu mimi kakaangu. Eh? Ilikuwaje?
Mimi sikupenda mambo yote yatokee.
Hivi haya maneno ambayo unayazungumza wewe mwanamke ni kwamba umepatwa na kichaa au hujui ni kitu gani ambacho nakiongea? Mbona unapenda kuvuruga watu namna hiyo?
Kweli mimi mwenyewe sikupenda iwe hivi. Kwa sababu nilikutana na Mzee Kimbona wakati tuko shuleni.
So
Sasa tulivyokuwa tumekutana tukawa katika urafiki wa kimapenzi. Mimi nikapata ujauzito. Mzee Kimbona wazazi wake wakapata kazi Australia. Wakawa wameondoka, wamesafiri, wameenda naye. Mimi nikapata tabu sana na ule ujauzito mpaka ilipofikia wakati wa kujifungua. Nikajifungua mtoto, sikuwa na uwezo wa kumtunza. Mwisho wa siku nikaona bora nirudi nyumbani nikaombe msamaha. Nikarudi nyumbani. Nilipofika kule nikakuta watu wengi kwamba kulishatokea msiba. Wazazi wangu mimi walikuwa wamefariki kwa ajali ya gari. Nikarudi tena mtaani. Nikaendelea kuishi maisha ya shida na mtoto. Mwisho yote nikaona bora nipeleke kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Nikampeleka pale mtoto. Nikamwacha pale. Nikaondoka zangu. Baadaye tukakuwa naika ndio nikakutana na mwanasheria ambaye akaniunganisha kwa mteja wake. Kwa sababu yule mwanasheria nilipokuwa naye, baada ya miaka kadhaa nikapata ujauzito. Nilipokuwa tu mjamzito, mkewe akawa amegundua, kaanza ukorofi. Na wakati huo tayari nilikuwa na mtoto na siku 5.
Baadaye yule mwanasheria akakataa kunipa matunzo ya mtoto na kila kitu. Katika kusumbuana naye akaniambia basi ataniunganisha kwa mteja wake. Akaniunganisha kwa mteja wake. Kumbe ndio alikuwa Mzee Kimbona. Nikakutana naye tena kwa mara ya pili. Lakini tayari mimi nilikuwa na hasira na maisha na nilikuwa na mpango wa kulipiza kisasi kwa Mr. Kimbona kwa sababu yeye ndio aliniharibia maisha yangu tangu mwanzo. Na yule mwanasheria ndio baba mzazi wa maisha.
What? Mungu wangu. Mungu wangu. Mama, hiki nini? Wewe si unaniambia mimi babangu kashafariki? Au ulikuwa unataka nitembee tena na kakaangu mwingine?
Nisamehe.
Mama, fika inaonekana kabisa kwamba maisha yako yote wewe ni plan. Sasa hii plani ambayo hii unaipanga siku zote, nafasi yangu mimi ilikuwa ni nini?
Na wewe mtuambie katika hilo.
Yaani mimi siwezi kuongea chochote jamani. Mimi sikupanga hiyo hivi. Mzee Kimbona ndio sababu ya kuniharibia mimi maisha.
Kwa hiyo na ulohusia wewe ndo alikusaidia kutengeneza huyo mwanasheria?
Kiukweli mimi sioni faida ya kuendelea kuwepo hapa tena. Milan, naomba tuondoke twende nyumbani kwa sababu najisikia kutapika. Haya maneno yanavyozungumzwa najisikia kutapika kwa sababu yapo ambayo mimi mwenyewe nimeyafanya. Mimi mwenyewe nimemuua babangu mzee.
You guys, what's going on here? Eh? Ni nini tena hiki?
Marehemu baba alinikutana kisi na mama, akadondoka ghafla na kufariki.
Okay. Mimi nafikiri tusameane tu. Karim, maji yakishamwagika yazoreki. Hmm? Hawa ni wazazi wetu, lakini nao wanakosea, sio malaika. Tusameane ili katika haya yaliyotokea tuzidi kujifunza, ili tusije tena kuyatenda haya yaliyotokea. Ni da.
Kutokana na aibu iliyojitokeza, nimeona sina faida yote kuendelea kuishi. Bora nife. Nisameheni sana watoto wangu wote, nawapenda.
Mambo yamekaa, umejifungia huko peke yako.
Mimi hata sijielewi.
Ngoja nikaangalie. Sikuta anapanga kitu kingine.
Nini? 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 Nini sasa? Kuna nini?